Hello, mambo vipi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Diaspora TV? Leo tupo Kitacha kwa Azizi Ali. Tuko na msanii mkali wa Singeli maeneo haya. Je, ni nani? Ungana na mimi Zash tujue ni msanii gani na ana kipi cha kutuambia.
Majina mawili niliopewa na wazazi wangu, Omar Ramadhani.
Jina la usanii unaotumia?
Natumia D Kontawa ama Dogo Kontawa.
D Kontawa ama Dogo Kontawa? D, wewe ni msanii wa Singeli. Basi tuonyeshe uwezo wako leo hii, tupe akapela basi.
Okay. Kisonoko ulekosa stara mtani, ukijibaraguza kifuani ziwa ndara, miguuni unatokwa funza. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza, dada huje kunitunza, kunibembeleza, hata kuniendo pia. Mwanamke umekomaa, sikioni njugu yubu, kisilani kimekuja, ya mapenzi tonane, mambo gani ya kuzimata? Shoga yako kaja kwangu, kwako nanga inapaa. Pole ex wangu, unalo hilo kama si lako la jirani yako, shoga yako demu wangu, habari ndo hiyo, hujui hapa mjini hakuna cha peke yako, cha pekee kaburi.
Uri. Aya. Nani aliyekutungia mistari hii?
Kwa sasa najitungia mwenyewe, labda kipindi naanza muziki ndo alikuwepo mtu wa kunisaidia saidia.
Ah, ila sasa hivi ndio umestick mwenyewe, unajiandikia mwenyewe, kila kitu ni mwenyewe.
Ya, kila kitu nafanya mwenyewe.
Ulijuaje kipaji chako, yani kilianziaga wapi?
Ni story ndefu kidogo. Ya.
Kwa
Lakini mimi nilianza kwenye Bongo Flava, nilikuwa napenda sana Bongo Flava, hususan Rayvanny. Kwa hiyo nilikuwa nachukua zile nyimbo za Bongo Flava nafanya remix kipindi nipo secondary kwa ajili ya kuaga my brother, my sister.
Ah, zile combination za shule ile, yes.
Ya. Sasa yupo mtu nilikuwa nasoma naye tu brother Mjapani. Mdogo wangu mbona una sauti? Kwa nini usitafute muziki wako mwenyewe ukabalance ukafanya kitu fulani? Kwa hiyo ndo labda ndo kanifanyia mwangaza. Jaribu kuandika, nikamwambia Bongo Flava napenda brother. Akaniambia Bongo Flava mdogo wangu hasa zake ni kubwa. So unaonaje ukafanya singeli kwa sababu mwenyewe nafanya singeli. Okay, singeli ipo vipi? Akanipa mifumo, jaribu kuandika, ndo first day nikafanya hivyo.
Ah, kwa hiyo kusababisha mpaka uwe leo uwe hapa ni Mjapani, si ndio?
Yeah, brother Mjapani.
Aha.
Ndio.
Sasa kari yako ina kipindi gani? Yani mpaka sasa hivi uko na ni miaka mingapi?
I think kama mitatu hivi kwa sababu nimemaliza form 4 2022. Kuna mimi nimeanza hiyo 2022 mwishoni kabisa.
Ah, kwa hiyo na miaka 3.
Yeah.
Changamoto unazozipata labda wakati wa kuanza, yani wakati umeanza ile changamoto kwamba mimi jamani nimeamua kuwa msanii wa Singeli.
Changamoto zipo.
Labda ni nyumbani, shuleni, mtaani, hapa maana umesema umeanza bado upo shule.
Yeah. Kwa shuleni nilikuwa sio changamoto sana kwa sababu tayari nishapokewa, kwa sababu nilikuwa ni msanii wa shule. Hata kuna maklabu yale nikitoka hivyo. Lakini kwa nyumbani kidogo ndio ilikuwa changamoto, ila nashukuru Mungu sasa hivi at least alhamdulillah.
Ameshakupokea.
Amepokea.
Jambo la heri kabisa. Sasa Dogo Kontawa, ili jina lilikuwa yani, why ulifikiria Dogo Kontawa lilikujaje?
Dogo Kontawa, Kontawa ni jina ambalo linamaanisha sifa ya mtu, career yake, jinsi the way alivyo. Ya, kwa hiyo hili nilipewa kutokana na mimi mwenyewe tu jinsi nilivyo nipo yani nilivyo, kwamba nikiamua langu ni langu yani. Hamna mtu yani, mimi ndo final say.
Aha. Kwa hiyo ndo maana ya Kontawa.
Kontawa.
Kwa hiyo kama uiongeze na Dogo Kontawa kwamba wewe ndo umemaliza kabisa, wewe ndo kila kitu.
Mdogo mwenye makuu.
Mdogo mwema kuu, nashukuru sana. Sasa Dogo Kontawa, mimi nataka kujua hizi nyimbo ndo umesema kwamba unaandika mwenyewe, changamoto yote katika uandishi wako?
For now sina changamoto kwa sababu nahisi na experience ya kitu kama hicho.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Nyimbo ambazo nimerekodi na nyimbo takriban kama 10 na yeah.
10 Na huwa unarekodigi wapi?
Na producer wangu anaitwa Mantujo, producer Mantujo anapatikana hapa ni zile za Buza.
Ah, Mantujo. Kwa hiyo nyimbo zako zote waga ni kwa Mantujo.
Ni kwa Mantujo, ila anafanya tofauti, labda naweza nikarekodi sehemu zingine, ila mixing huwa anamaliza yeye.
Aya. Basi mimi ningependa kujua pia kwa nini hii hapa nyimbo ulioniimbia hapa ilikuwa ni kuhusu mapenzi. Je, katika hizo nyimbo zako 10 zote zinahusu mapenzi au kuna nyingine ni tofauti ya hapo?
Okay, zinahusu mapenzi, zipo zinahusu maisha hapa na pale. Yaani ni maudhui tofauti tofauti, ndio kitu ambacho niko najitahidi sana niandike vitu tofauti tofauti kulingana na maisha yetu halisi yanavyoenda. Yeah.
Kwa hiyo hujabezi kwenye mapenzi, ni mambo ni katika kama unavyosema kioo cha jamii, kwa hiyo upo katika kuelimisha jamii kwenye mapenzi, kwenye maisha ya kawaida hivyo.
Yes, of course.
Sasa mimi nataka kuuliza swali moja.
Na
Unachukuliaje watu wanaosema kwamba Singeli ni mziki wa kihuni?
Hao wanaosema singeli ni mziki wa kiuni, kwangu mimi nabisha hilo, hapana. Si hivyo. Singeli ni mziki kama mziki wengine. Singeli ni biashara, singeli inamfanya mtu kumpa fursa kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kimaisha. Yeah, na tunashuhudia hilo. Sasa hivi mwanangu Paten yupo kwenye form. Na hivyo yani hivyo yani kwa singeli sio uhuni, sio mziki wa kiuni kabisa. Ni mziki mzuri, ila the way yule msanii anaufanya vipi na hao watu wanapokea vipi.
Na hapo ulipo sasa hivi unamwangalia msanii gani ambaye singeli unasema mimi Dogo Kontawa natamani niwe kama yeye, yani nifikie level zile ama hata nimpite kwa sasa hivi. Nipe watatu.
For now, yeah, wapo, ila mimi sitamani kuwa kama fulani. Sijawahi kutamani.
Aha.
Actually natamani niwe zaidi ya, kwa sababu wewe huwezi kuwa kama yeye. Kwa sababu kila mmoja na uwezo wake na Mungu ana vitu vyake. Lakini watu ambao at least nakuwa wananipa chachu, wanasema yes, at least kama fulani, japokuwa sifikiri kuwa kama yeye. Yupo Blaza Balaa MC, yupo mwanangu Msomali na Meja Kunta.
Na Meja Kunta.
Yeah.
Aha. Sasa nataka uambie mashabiki zako, mashabiki wa Dogo Kontawa wanaokupokea, una neno lipi la kuambia?
Neno la kuambia kwamba nimeamka kwenye usingizi ambao huenda labda ungenikosti kwenye mziki. Nilikuwa nachukulia nafanya fair. Sijui unanielewa nikisema fair, yani kawaida ni mziki, lakini kwa sasa nimeona mbona huu mziki unaweza kunitoa sehemu fulani kuelekea sehemu nyingine.
Na kawaida huko unachukua
Kwa hiyo nimeshtuka kwenye ule usingizi, sawa. Kwa hiyo ategemee vitu vizuri, nimejipanga, nipo na DJ wangu, nipo na producer, nipo na director, nipo na kila kitu. Ila tu kuna baadhi ya vitu vichache chache ambavyo vya kurekebisha, ni vitu vya kawaida. Yeah. Kwa hiyo watarajie hivi soon tu mtasikika wanaposikika.
ko uko full package, una DJ wako, una producer wako.
Yeah.
DJ wako anafahamika kama nani?
Anaitwa DJ Ranka.
DJ Ranka. Na kwa hapa mtaani, je, watu wanakupokeaje ama kuna show zozote unazopata hapa mtaani kutokana na show katika uanzaji wako wa mziki wako mpaka sasa hivi, kuna show zozote ulizopata na zinakuletea manufaa gani?
Shows nazipata kwa sababu nashukuru Mungu supported ipo, japokuwa sio wote. So unajua kila mtu aweze akakupokea au akakupenda kila mtu.
Naam.
Yeah. Kwa wapo wanaonipenda, wapo wanaonipokea na wapo ambao labda wananionyesha kunipokea ila moyoni mwao huwezi jua wanawaza nini. Ila nashukuru Mungu wapo wananisupport na kwenye show napata wapo wa mwanangu na sehemu fulani tunaenda napiga. Alhamdulillah hivyo 30, 40, 50 naingiza, yani kwamba yes ni mziki huu umenilipa.